Nilivyoachana na huyo mwanamume wa sita, nikaja nikampata mwanaume wa saba. Nilivyompata mwanaume wa saba nilikutana naye kwenye shughuli. Yule mwanaume naye alinipenda. Alivyonipenda yule mwanaume, mimi sipendi kuhangaika hangaika au sipendi kuzinizini. Ikabidi yule mwanaume naye nikafanya nini, nikakubaliana naye.
Ilichukua siku ngapi labda mpaka ukakubaliana naye kuingia kwenye ndoa?
Ilichukua kama wiki 3. Ilivyochukua wiki 3 zile nilienda kwenye shughuli nikampata yule mwanaume. Nilivyompata yule mwanaume nikafunga naye ndoa nyingine, ndoa ya saba. Nilivyofunga ndoa naye yule mwanaume, aisee, kitu ambacho nimekuja kukipata au nilichokikuta ni kitu kizito sana. Yule mwanaume kwanza alikuwa na kitu ambacho ni tuseme ni mchawi, akitaka kuniingilia umbile lake ni kubwa sana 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 sana. Kumbe yule mwanaume kitendo ambacho alichokuwa anakifanya ni kuchanja ule ume wake.
Kama kawaida mbele yetu tuko na dada Dalila au Husna, wengi wanamfahamu hivyo, lakini wengi wanamfahamu kwa jina Dalila. Kapitia mambo mengi sana mpaka leo tuko naye hapa, na leo kapendeza mwenyewe, kawaka, hajavaa nikabu, hajavaa nini, imradi tu watu wakae vizuri, wamuone vizuri jinsi gani yeye ni mdada mzuri na ni mrembo. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aled Josia, na kipindi chetu ni Hard Movement. Tunaletea story mbalimbali ambazo zinatokea katika jamii, na kazi yetu ni kuzunguka kwenye mataifa mbalimbali na hususan katika jamii zetu za Kiafrika. Unajua mambo mengi yanatokea, imradi tu watu wakae katika maisha sawa, katika kutafuta maisha mazuri na maisha ambayo ni standard life. Sasa leo tutapiga story, kuna kitu ambacho aliniambia bwana, kuna vitu vingi ambavyo vimetokea baada tu, kabla na baada ya kwenda huko Oman na leo kurudi Tanzania au na sasa hivi kuwa Tanzania, lakini ana vitu vingi sana huyu dada ambavyo vipo katika kichwa chake, na anakuambia lazima atoe vyote, yani lazima visawazishe katika maisha yake, ili mradi tu awe sawa na watu wengine, na watu wengine waache kufanya hivyo vitu, wajifunze vitu ambavyo vinaendelea katika jamii zetu za Kiafrika. Dada Dalila, mambo
Poa, niambie.
safi? Kwema?
Kwema kabisa.
Ni wiki mbili sasa hivi.
Naona wiki ya pili.
Vipi lakini mambo yanaenda sawa?
Mambo yanaenda sawa na nashukuru Mungu, kwanza watu wamenielewa, na kama watu wananielewa bado naendelea kutoa vitu. Na ndio maana niliwaambia mimi ni mwanamke jasiri, nitaendelea kutoa vitu vya kuwaelimisha watu. Hapo.
Okay, sasa tunataka tufahamu hili ambalo umetuambia leo hii, ambalo mpaka mwenyewe nikaguswa nikasema hebu tuachane na hii, hebu tuendelee na hii kitu hii ambacho umeniambia sasa hivi. Kina ukweli ndani gani? Na tunataka tufahamu hicho kitu ambacho kilitokea katika maisha yako.
Kwanza kabisa nataka nitoe dukuduku langu moyoni, na ndio maana siachi kusema mimi ni mwanamke jasiri. Yaani vitu ni vingi sana ambavyo vimenitokea au vilinitokea. Kabla sijaenda Oman au nilivyorudi Oman nikapata mume wa kunioa. Nilivyoolewa na mume wa kwanza nikaachika, nikaolewa na mume wa pili nikaachika, nikaolewa na mume wa tatu nikaachika, nikaolewa na mume wa nne mpaka wanaume wakafikia mpaka ikafikia nimeolewa na wanaume 7, lakini akabaki mwanaume mmoja. Yule mwanaume wa saba sasa ndio nikawa nimekaa naye kama miaka 2, miaka 3.
Sasa tunataka tufahamu, tuanze na mwanaume wa kwanza baada ya kukutana naye. Ilikuwa lini na huyo mwanaume wa kwanza mpaka mkaachana, sababu zilikuwa ni zipi?
Mwanaume wa kwanza alivyonioa tulishindwana kitu kimoja. Kwanza mwanaume yule alikuwa ni mapepe, hajatulia. Ikabidi nimekaa kama miaka 2 nikavumilia. Nilivyovumilia yule mwanaume akawa sasa vitu anavyonifanyia ni vitu vya ajabu ajabu, nikawa sijapendeza navyo katika moyo wangu. Yule mwanaume wa kwanza kwa kweli roho inaniuma sana. Na kwa hapo alipo naona ananisikia nacho kitu ambacho nakiongea. Mwanaume yule alinibadilikia na kunifanyia vitu ambavyo sio vya halali. Mwanaume yule kwanza alitaka aniingilie kinyume, lakini mimi nikawa sikufurahishwa na ndoa ya kwanza. Mwanaume yule alivyoniambia siku ya kwanza, Dalila, Naomba tufanye kitendo hiki na hiki. Nikamwambia wewe ni mume wangu wa halali, pindi nitakapofanya kitendo hiki kunibadili unyumba, na Mwenyezi Mungu hakutaka kufanya kitendo hiko. Kwanza mwanamke ukishabadilisha au ukishabadilishwa umbile lako ambalo kakuumba Mwenyezi Mungu, kaja ukabadilisha umbile lingine, ujua hata kama ukioga janaba na bahari nzima, ujua hutotakata. Lakini mwanaume yule nilikaa siku ya kwanza, siku ya pili nikayafikisha sehemu ambayo ni sahihi. Nilienda nyumbani kwao, tuseme nyumbani kwao ndio nyumbani kwetu. Nikaenda, nilivyoenda nyumbani kwao nikamkuta mama mkwe. Nikamwambia mama mkwe, mama, mtoto wako anani badili umbo langu, anataka anifanyie kitu ambacho sio sahihi kwangu. Mama mkwe alijisikia vibaya sana. Mama mkwe alichokifanya ni kumwambia mume wake, akamwambia mume wangu, mtoto wetu anachokifanya au anachotaka kumfanyia mtoto wetu Dalila sio kitendo kizuri. Akamwambia kitendo gani? Mama akamwambia kwamba anataka kumbadili umbo, anataka tuseme, najua nyie ni watu wazima mtanielewa tu ni kitu gani ambacho nimekiongea. Ni akaitwa yule mwanaume. Alivyoitwa mwanaume siku ya kwanza, siku ya pili akaenda. Alivyoenda akakaa na baba mkwe. Baba mkwe akamwambia kwa nini unakuwa hivi? Baba mkwe akamsema sana. Akamwambia baba, sio kweli. Akarudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani akanikuta nimemaliza kupika, nimekaa sebleni namsubiri tufanye nini tule.
Huyu mwanaume wake wa kwanza alikuwa ni kabila gani na ni mtu wa wapi?
Asiwezi kumtaja kabila kwa sababu nitaweza nikataja kabila watu wengi wakafanya nini, wakahamaki au wakaumia sana. Hiyo ni siri yangu mimi mwenyewe. Yaani ilivyofika mida ya kula, alivyofika kwanza alichukua chakula changu nilichokitenga ndani ya meza na kukitupa. Alipokitupa nikamuuliza mume wangu, mume wangu, nikamuita mara tatu, kwa nini unatupa chakula changu? Kwa nini unamwaga chakula? Akaniambia alokuambia uende nyumbani ni nani? Nikamwambia kule ni nyumbani kwenu na mimi ni nyumbani kwetu. Lazima kitu ambacho hakinifurahishi ndani ya moyo wangu lazima nifanye nini? Niende nikaongee na mamangu mkwe. Sijaongea na baba mkwe, niongee na mamangu mkwe ili mama mkwe anisaidie ni jinsi gani ya kulitatua hili tatizo. Ikafika siku ya pili, baba mkwe akamuita kwa mara nyingine. Alivyomuita akaenda, alivyoenda akamwambia sitaki nisikie kwamba unafanya kitendo kama hicho, Mwenyezi Mungu hakipendi. Alivyorudi nyumbani, alirudi siku hiyo akalewa sana. Alikuwa hanywi pombe, lakini alitoka pale akaenda kunywa nini? Kunywa pombe ili sasa madukuduku yake, sijui ni madukuduku, sijui ni vitu gani, ili viishe. Lakini huyo mume wangu alirudi, alivyorudi akanikuta mimi mida imepitiliza kama saa 6 hivi. Saa 6 akagonga mlango, nikamfungulia, lakini alivyoingia tu ndani kalewa vibaya. Nikamwambia mume wangu, kwa nini umelewa hivyo na sijawahi kukuona ukinywa pombe? Jibu aloniambia, fanya yako na mimi niache nifanye yangu, kila mtu kimpango wake. Kitu nilichomwambia nikamwambia, wewe tambua wewe ni mume wangu wa ndoa, na kama ni mume wangu wa ndoa hustahili kuniambia maneno mimi kama haya. Wewe ni mume wangu, lazima nikuulize umetoka wapi saa hizi saa 7, kazi zako unarudi mapema, mpaka sasa hivi uliko wapi?
Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi ya duka. Alikuwa anafanya kazi ya duka. Akaniambia huna haja ya kuniuliza kwamba eti unatoka wapi, huo ni uamuzi wangu. Nikamwambia kama ni uamuzi wako na mimi nina haki ya kukuuliza unatoka wapi. Akaniambia anyway bwana, alichokifanya nimekaa pale akaingia ndani. Alivyoingia ndani katoka na bonge la bisu. Mimi sasa na kimwili mwili changu kidogo kidogo hivi, nilichokifanya ni kuchukua na mimi kulikuwa na kistuli hivi, Nikampiga na mimi kanirushia kile kisu, bahati nzuri nikakwepa. Nilipokikwepa pale yeye kalewa. Nilipokikwepa mimi nimechukua na mimi bonge la stuli nikampiga hapa kwenye bapa la uso. Damu ikawa inatoka. Mama yangu. Sasa damu inapotoka pale mimi nikawa tena na wasiwasi natetemeka, maskini ya Mungu. Kosa sio langu, kosa la mume wangu. Yeye kanirushia kisu na mimi nimemrushia nini? Kitu na kisu, stuli. Na ile stuli imempata, damu inatoka, inakuweje? Mimi nilichokifanya pale, yule kanywa pombe, na alipokunywa pombe, ujue mtu ukinywa pombe damu inachemka. Damu ikawa inachemka, nikampiga, damu ikawa inatoka sana. Nilichofanya nikaenda kuchukua kanga yangu safi nikamfunga. Nilichokifanya nikakimbia kwa mama mkwe. Kamwambia mama mkwe, mama yangu kuna tatizo nyumbani. Akaniambia Dalila, tatizo gani? Nikamwambia mama, mume wangu karudi huko alipoenda, sijui ni wapi, mimi sipajui. Karudi nyumbani kalewa. Alipofika pale kaingia ndani kachukua kisu. Alipochukua kile kisu kanirushia kile kisu. Aliponirushia kile kisu mimi nimefanya nini? Nimekwepa. Nilivyokwepa mimi na mimi nimeshikwa na hasira, nimechukua stuli. Bahati nzuri ile stuli nimeirusha imempata katika bapa la nini? La uso. Kwa hiyo damu inafanya nini mama? Damu inamtoka. Yule mama mkwe kanibadilikia pale pale. Kati alikuwa rafiki yangu vizuri tu, kusikia nimempiga mtoto wake alihamaki sana. Akawa ananifokea pale, kwa nini umechukua jukumu kama hili? Kwa nini usingesubiri au usingelileta kama unavoletaga mambo yote huku? Kwa nini leo unakuwa na umekuwa na kitu au umekuwa na tatizo au umekuwa na jazba mpaka unampiga yule mume wako? Kwa nini nilivyokwenda kumwambia mama mkwe, mama mkwe alihamaki sana na kuniambia kwa nini umechukua jukumu la kumpiga mtoto wangu? Mimi tena sina cha kujibu, nilikaa kimya. Mama mkwe alichoniambia twende. Tukaenda mpaka nyumbani. Kumbe nilivyompiga na ile stuli bwana, yule mwanaume alizirai. Ita ita na wewe, ita ita na wewe, yule mwanamke hajaamka. Tukachukua,
Yaani kwa hiyo ina maana ulimwacha mume wako pale chini, wewe ukakimbia ukaenda kwa mama mkwe.
nikaenda kwa mama mkwe kumuita. Sinajua mama mkwe ni rafiki yangu, chochote ninachomwambia anafanya nini, tunaelewana. Kafika pale nikaenda tena mimi mwenyewe kuita bajaji, tukampeleka hospitalini. Tulipofika hospitalini akaambiwa huyo mwanaume bwana, pombe imezidi sana. Ikabidi pale madokta wamefanya juhudi zao, yule mwanaume akafanya nini? Akazinduka. Alivyozinduka tukapewa, akalala siku moja, kesho yake kaamka vizuri, akaruhusiwa akarudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani sasa bwana we, hey, kilichonipata kwanza nimechezea kipigo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kakaa vizuri, hajaenda kazini. Nilipigwa kipigo ambacho sijawahi kuona kipigo kama kile. Alinipiga kipigo mpaka hapa nina kovu, bonge la kovu kwenye paja langu. Na mimi sasa nilichokifanya nikampigia mama mkwe. Si mimi nikawa siendi nyumbani kwetu eti kushtaki kwa mamangu. Hapana. Nilikuwa nakimbilia kwa mama mkwe kwa sababu mama mkwe ndio mamangu na kule ndio kwetu na mwanaume kwetu ndio kwao. Nilichokifanya pale kumuita mama mkwe, nilivyomuita mama mkwe, mama mkwe akaja, nikamwambia mama, ulimtetea sana mtoto wako. Na kama ulimtetea mtoto wako, ona kitendo alichonifanyia cha kunipiga na mimi nikashtaki. Nikienda kushtaki wazazi wangu watamtetea kwa kitendo au watamsema kwa kitendo alichonifanyia? Mama mkwe alichoniambia, akaniambia mwanangu, kweli kosa ni la mtoto wangu. Kwanza analewa, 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 analewa. Ikafikia stage yule mwanamume, tuseme alikuwa mwanamume wangu. Ikafikia stage sasa akawa ni mgomvi sana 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 sana. Akiambiwa na marafiki zake kitu kidogo, ye ni mtu wa kupigana. Na mume wangu yule alikuwa anachanganya pombe na bangi. Pombe na bangi.
Sababu yote ya kuwa ugomvi ulianzia kutokana na wewe kumnyima kile kitu ambacho anakitaka.
Ugomvi ulianzia hapo, lakini ningefanya vile anavyovitaka yeye, tungeelewana tu, tungekaa vizuri. Lakini mimi siwezi kufanya kitendo kama kile anachokitaka yeye, eti kisa kanioa yeye au kanimiliki yeye, kwa vile ndio mkubwa katika nyumba, afanye vitu ambavyo anavitaka yeye, mimi sivipendi katika moyo wangu. Ndio chanzo kimeanzia hapo mpaka mume wangu kulewa, kuvuta mibange na kugombana gombana na watu na kupigana na watu. Lakini tulikaa kama miezi mitatu hivi. Miezi mitatu ilivyopita, ikabidi sasa mimi sasa nikaenda kwao. Nilivyoenda nikasema leo siongei na mama mkwe, leo naongea na baba mkwe. Nikamueleza, lakini sikumwambia kwamba mtoto wako anataka afanye kitendo cha kubadili umbo langu, eti aniingilie nyuma, na wakati Mwenyezi Mungu kaweka sehemu sahihi. Unaona? Nikamwambia baba. Babangu kweli aliniitika na alinipokea kwa mapenzi ya dhati, akaniambia naam mwanangu. Nikamwambia baba, kwa kweli mtoto wako kwa sasa hivi stage aliyoifikia mimi kwa kweli mimi sitaki tena. Akaniambia kwa nini mwanangu? Nikamwambia mtoto wako baba kwa sasa. Nilivyoenda kwa baba mkwe nikamuelezea baba mkwe, bwana, sikutaka kumuelezea kitendo anachokifanya mtoto wake. Mimi nilimuelezea kuhusu mtoto wake anavyokunywa pombe, lakini nina imani mke wake alimueleza, bwana, mme anachotaka kumfanyia Dalila sio kitendo, ni kitendo ni kibaya, na mpaka kufikia stage ya kupigana, mpaka kupelekana mahospitalini. Lakini kitendo ambacho anachokifanya mtoto wetu sio kitendo sahihi. Ikafikia stage mimi nimemueleza baba mkwe, nikamwambia baba mkwe, kwa kweli mimi kwa sasa hivi tena mimi na mtoto wako mimi basi, kwa sababu vitu anavyonifanyia vitimbi ni vingi sana, na mimi ni mtoto wa kike, mimi sijakamilika, na mimi kama sijakamilika itakuja kufikia stage nikachukua jukumu ambalo sio, nikachukua labda mbisu nikamchoma, mimi nikaingia sehemu ambayo sio sahihi. Mimi ikafikia pale nikamwambia baba mkwe, mimi ndio jambo ambalo nimekuja kukwambia. Baba mkwe akaniambia, mwanangu, usichukue jukumu hilo la kuachana na mume wa kwako. Nikamwambia hapana baba, mimi nimechoka na vitimbi vya mtoto wako. Akamuita, alipomuita akamsema sana mpaka mtoto watu kafikia stage ya kuchukua jukumu la kuondoka, kwa sababu mambo yako ya ajabu ajabu, vitu ambavyo unavifanya ni vitu vya ajabu ajabu, kwa nini inakuwa hivi? Akamwambia baba, mimi sasa hivi nachofikiria kwenye akili yangu nakijua mwenyewe. Baba mkwe alipokuja kuniambia maneno kama haya, mimi nilichofanya nimechukua jukumu la kubeba kilichokuwa changu na kuondoka kwetu. Ndio hapo mpaka ikafikia sasa stage nilivyoenda nyumbani nikaomba talaka yangu. Ile talaka alinipa talaka hii moja. Nikaipokea vizuri sana, tena kwa furaha kubwa sana, kwa sababu vitendo nilivyokuwa navipitia ni vizito sana. Ikafikia sasa nikapata mume mwingine wa pili sasa.
Ulikaa muda gani mpaka ukapata mume wa pili?
Sikai muda mrefu, mimi nakaa mwezi mmoja tu napata mwanaume. Nakaa muda mchache tu napata mwanaume, nafunga ndoa naye, sio kunichezea chezea. Mimi nafunga ndoa. Nikafunga ndoa naye mume wa pili. Nilipofunga naye ndoa mume wa pili nilikaa kama mwaka mmoja hivi. Nilivyokaa naye mwaka mmoja tulielewana vizuri sana. Lakini kuja kuelewana, ndio maana tunaambiwa wanaume kwa sasa ni mmoja mmoja sana ndio itakayemkuta mwanaume akafanya nini? Katulia. Lakini mimi kitu ambacho nilichokuwa nakitaka ni yule mwanaume awe na utu na mimi au anisikilize. Lakini yule mwanaume alikuja kubadilika ghafla. Na yule mwanaume alivyokuja kubadilika ghafla, mimi sikumfuatilia kwa kweli. Nikasema nimeachika juzi tu. Tena nikaanza vitimbi sijui vya kubishana bishana naye mwanaume, nitaonekana mimi punguani wa akili. Nilichokuwa nakifanya sasa, nimemvumilia nikaenda naye sawa. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, yule mwanaume mume wangu wa pili, kumbe kapata mwanamke nje. Alipompata mwanamke nje, mimi nilichokifanya nikachukua ile namba yule mwanamke. Nilipochukua ile namba yule mwanamke, nikampigia yule mwanamke simu. Kumpigia mwanamke simu, kwa nini unatembea na mume wangu? Yule mwanamke akaniambia, Kaa chini ongea na mume wako. Wewe kakutafuta mpaka kuona mimi kanitafuta, sijamtafuta mimi. Nilichokifanya sasa, yule mume wangu, yule dada, sio mume wangu, yule dada alichokifanya ni kumpigia mume wangu simu. Alipompigia mume wangu simu, akamueleza mke wako kanitukana. Shanielewa, mke wako kanitukana. Yule mwanaume alichofanya sasa ni kunipigia mimi simu na kunitukana. Akaniambia, Dalila, nikirudi kazini nisikukuta hapo nyumbani. Nilichokifanya mimi kama mimi, na ndio maana najiita mimi ni mwanamke jasiri. Mimi ni mwanamke shupavu, mwanamke jasiri. Nilichokifanya, nikakaa kwa makini, nikasema wewe kama akili zako zimeyumba, mimi ndimu. Nikakaa pale. Nilivyokaa saa 2 akaja nyumbani. Alivyokuja nyumbani akaniambia, nilikwambia ufungashe kilichokuwa chako uondoke nyumbani kwenu. Nikamwambia wewe ndio kufungasha vitu vyako, minguo yako na viti, na vikorokoro vyako uondoke, kwa sababu kile chumba kilikuwa ni changu. Chumba kilikuwa ni changu. Kwa hiyo nilikuwa kama namlea sasa yule mwanaume wa pili. Sio kanipeleka kwenye chumba chake, kaja kwangu nikawa namlea kama, yani tuseme mimi ndio nikawa namlea. Kuna muda anakosa hela ya kula, mimi ndio nachukua hela ya kula nampa. Kwa sababu mimi ni mwanamke jasiri shupavu. Alichokifanya pale, akajaribu kunipiga. Nikamwambia kofi ulionipiga lazima litarudi tu. Akalala. Alivolala na mimi nilichofanya nimevizia, nikampiga bonge la kofi kwenye uso wake. Alivonyanyuka bwana, kanipiga vibaya sana. Alivonipiga, yani mimi matukio yangu mimi yani ni kupigwa, kutelekezwa, kupigwa, kusalitiwa, ndio matukio yangu makubwa mimi Dalila. Lakini asubuhi kulivyokucha, yule mwanaume alifikiria sana. Nimempiga mke wangu kwa kosa langu. Nimempiga mke wangu kuto kumheshimu mke wangu. Leo hii nimechukua jukumu la kumpiga mke wangu eti kisa mwanamke wa nje. Yule mume wangu aliondoka kazini. Alivyoondoka kazini hajanisalimia na hajaniaga. Nimeamka nimekuta pesa yangu kaniwekea mezani, nikaenda nikanunua vitu, nikapika vizuri tu. Alivyorudi nikamtengea chakula akala. Akaniambia, mke wangu, nakuomba unisamee. Kitendo nilichokifanya jana naomba unisamee sana. Mimi nikamwambia wewe ni mume wangu, mimi nitakusamee tu. Akaniambia sawa. Kumbe yule mwanamke yule sasa kitendo anachokifanya nikapeleleza sasa. Kumbe yule mwanamke kuna mambo anayemfanyia yule mume wangu. Akawa anatembea sana kutaka ushauri, nifanyeje ili yule mwanamke aachike. Marafiki zangu wakawa wananiambia, Dalila, kuwa makini sana na huyo mume wako. Huyo mume wako kampata mwanamke nje anatembea naye. Nikamwambia kabla nyie hamjajua, mimi nishalitambua kabla ya hapo. Na nimepigwa usiku sana kwa sababu nimemtukana yule mwanamke. Akaniambia kweli kama ndio hivyo ushalijua, basi shoga yangu uwe makini sana. Nikamwambia anyway, mimi kama mimi ni mwanamke jasiri, chochote mimi nakipokea. Wakaniambia kwa kweli sisi tunakujua ni mwanamke jasiri, jeshi la mtu mmoja wewe. Nikamwambia sawa, mimi ni jeshi la mtu mmoja. Kama jeshi la mtu mmoja mimi napambana, mimi kama mimi. Nikiona upambanaji wangu nimeshindwa, ndo naanza sasa kufanya nini? Kuwashirikisha watu wengine. Tumekaa kama miezi 5 sasa inaendea. Tukawa maelewano sasa kidogo yamerudi, kwa sababu nimefanya vitu ambavyo ninavyovijua mimi kumrudisha yule mwanaume wangu au mume wangu awe na mapenzi na mimi. Nikasema hapa hii ndoa ya kwanza nimeachika hata miezi 2 haijafika. Leo nimekuja tena nimefunga ndoa na mwanaume mwingine. Kinachofuata sasa hapa na mimi niwe makini, huyu mwanaume ni mchallenge vipi ili arudi kwangu. Mimi nilionyesha mahaba ya dhati kwa mume wangu. Nikamuonyesha mahaba ya dhati ninavyojua mimi mwenyewe, yule mume akarudi kwangu. Alivyorudi kwangu sasa yule mume akawa anabobwaja sasa.
Ulijiona kabisa una makosa kwamba labda Haumpi mapenzi ya dhati mwanaume, labda ndio maana wanakusaliti labda.
Hapana, sio hivyo. Yaani tuseme yule mwanaume ni huluka yake. Na kama ni huluka yake, lazima tu mtu yoyote akiwa na macho macho leo leo kwa Amina, leo kwa Aisha, kesho kwa Adija, lazima tu kunakuwa na tofauti fulani. Lakini yule mwanaume alichokuja kunionyesha katikati ni kitendo kizito sana. Yule mwanaume siku ya kwanza nilikaa miezi 5 hiyo imepita. Tumeanza siku ya pili, siku ya tatu, akaniambia, Dalila, mke wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia mimi nina jambo zito nataka nikwambie. Nikamwambia jambo gani? Hilo jambo nilipomwambia jambo gani, nikawa kama vile kafanya nini, nikapatwa na mshangao. Huyu mbona ananisisitiza sana, ni jambo gani anataka kuniambia au anataka kuniuliza? Nikamwambia sawa tu niambie. Akaniambia Dalila, mimi nataka kuoa mke wa pili. Nikaambia hilo kwangu halina shida. Kwa sisi Waislamu tunatakiwa kuolewa wake wawili au watatu mpaka wanne, ndivyo Mwenyezi Mungu anavyopenda. Nikamwambia nenda kaoe. Alivyoenda kakaa siku ya kwanza, siku ya pili, mimi tena mimi mke mkubwa nikachukua tena mimi nguo za kwenda kumtunza mke mwenzangu, nikanunua nguo nikaenda kumtunza mke mwenzangu. Kumbe yule mke mwenzangu ni kifakura kunyo, sijui kifakura kunyo, sijui kidude gani wanaita, yani hajatulia. Siku ya kwanza wamekaa kama 7 hivi imeisha, inakuja wiki ya pili, tuseme ukishamaliza 7 ya kwanza unatoka sasa wapi? Unatoka nje. Kumbe yule mwanamke siku ya kwanza, siku ya pili, yule mwanamke alikuwa na mwanaume wake, alikuwa anampenda. Kumbe yule mwanamke alifanya kitendo cha kufunga ndoa ili kufanya nini? Kunikomoa mimi Dalila. Kumbe Dalila ni mwanamke jasiri, hakomoleki. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mimi nilienda kufungasha vitu vyangu vya nyumbani sokoni. Nilivyoenda nikakutana yuko njiani, akaniambia Dalila. Nikaambia, ananiita dada, dada, nikaambia niambie mdogo wangu. Akaniambia mimi nilichokifanya sio, yani sijui ni kitu gani. Mimi nilikuwa na mwanaume wangu ambaye nilikuwa nampenda, lakini nashangaa li mwanaume lako hilo limenioa. Nikamwambia sikiliza nikwambie, funga domo lako, kuwa na adabu, kuwa na stara na mimi. Mfuate huyo mwanaume wako uliofunga naye ndoa, mueleze mambo kama haya ambayo umenieleza mimi. Akaniambia sasa wewe ndio dadangu mkubwa, nitapata wapi ushauri? Mimi nikajua, nikampenda yule mdogo wangu. Nilivyompenda nikamkalisha chini, nikamwambia sikiliza nikwambie, wewe mimi ni mkubwa, wewe ni mdogo. Ninachotaka nikufundishe maisha. Tumpange huyu mwanaume wetu, mume wetu akae sawa. Kweli siku hiyo mimi nikamuita dogo, nikamwambia njoo. Akaja nyumbani na nilimpanga vizuri, nikamwambia sasa ukija nyumbani tumpange mume wetu atulie, asiwe na macho macho ya juu juu. Akaniambia kweli dada. Tukaja pale tumetenga chakula tunakula kwa pamoja. Yule mwanaume wangu nikamwambia, mume wangu nimekuita leo hapa tukae mimi na mke mwenzangu ili tufanye nini, tuyajadili haya mambo ambayo unayafanya. Umeoa juzi, hata wiki haijafika, mimacho juu, natumiwa message, mkanye mume wako asinitumie tumie message. Hivi kweli wewe linakuingia akilini? Wewe ni mwanaume. Tukamwambia. Nilipomwambia yule mwanaume akaniambia, wewe mke mkubwa ni mnafiki, hujielewi, kwenda zako. Nikapewa talaka tena, talaka ya pili, nikarudi nikabeba virago vyangu nikarudi tena nyumbani kwetu.
Sasa ukaondoka ukarudi nyumbani, wakati pale nyumba ile ulisema ni ya kwako, tunataka tufahamu. Kwa ina maana ulimwamua kumwachia au ilikuwaje? Unamaanisha nini hapo?
Yaani pale nimeamua kuondoka kwa sababu ni nyumbani kwangu, lakini nimeamua kwenda nyumbani kwetu. Siwezi nimeondoka, lakini pale nilivyoondoka, alivyoniambia ondoka, hajui kwamba ile nyumba ni ya kwangu, hajui ile sehemu ni ya kwangu, eti ananiambia mimi ondoka. Nikamwambia sawa, naondoka. Nilipofika tu nyumbani kwetu, naona ananitumia message, mke wangu naomba unisamee. Nilichomwambia pale, naomba, sikutaka kukuambia ubebe virago vyako, mimi nipo nyumbani kwetu, nataka ubebe virago vyako, vinguo vyako vitatu uondoke. Ndio ikaishia hapo. Mwanaume akabeba kichwa chake akamfuata huyo, sijui ameenda akaenda kwa huyo mke wake mdogo, sijui alimpangia sehemu gani, mimi sijui, kwa sababu ile nyumba ni ya kwangu, na kama ni ya kwangu hawezi tena kuendelea kukaa pale.
Kaja nikakaa miezi minne nikampata mwanaume mwingine. Huyo mwanaume mwingine nilivyompata watatu, huyo nilimpata mwanaume huyo kidogo afadhali, lakini kidogo afadhali naye ni mapepe, hajatulia. Umeona umapepe wake sasa yule ni upo, anataka mimi niwe nampa nini? Pesa. Yaani mimi niwe na tuseme ni mume wangu, niwe natoa pesa yangu kila siku ya kumpa yule mwanaume. Ndio awe tunafanya matumizi, kwa sababu yule mwanaume alikuwa hana kazi nzuri. Dalila mimi nilitoka Omani huko na mipesa kibao, kwa hiyo ninachotaka mimi nafanya nini? Nafanya. Ikafikia pale yule mwanaume aliona Dalila ana mali, na kama ana mali mimi hapa ndio nitafanya nini? Nitafaidi. Kumbe Dalila mimi mwanamke mimi jasiri, napenda mtu anielewe ninachoongea, na sitaki tena kuja kutukana tukano, maana nyie mshazoea kunitukana tukana. Napenda mtu anielewe. Ninachokiongea ni vitu ambavyo mimi navipitia mimi kama mimi. Siongei au siongelei mtu, vitu vilivyonitokea mimi na vitu vilivyonifika mimi. Mwanaume huyo sikudumu naye, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, nikakimbia mimi, nikaona sielewi, kila unapomfanya haelewi jambo, hana jambo lolote. Mimi nikafanya nini? Nikakimbia zangu, nikaondoka. Hapo sijaenda kushtaki kwa mama, sijakimbia kwa mama, nilichofanya nimeenda kuchukua lodge. Nikakaa pale siku ya kwanza, siku ya pili, nikarudi zangu. Nilivyorudi zangu nyumbani kwangu, sijamkuta. Kumbe na yule mwanaume naye alikuwa anafanya nini? Anajielewa. Kasikia kwa majirani, huyo hakai na wanaume, huyo hakai na mume. Yaani unajihangaisha tu, hutokaa kweli. Kilichomfika mimi nimemkimbia mimi kama mimi, mwanamke jasiri, shupavu, nayejielewa. Ndio hapo ikafikia mwanaume huyo wangapi huyo? Watatu. Mwanaume wa nne. Yule mwanaume wa nne, yule alioa wake watatu, mimi nilikuwa ni mke wa nne. Sasa mke wa nne mimi, yule mwanaume anakuja ananiletea vitu eti kila siku nipike dagaa, kesho dagaa, kesho dagaa. Ukipika dagaa ukibadilisha mchicha. Sasa mimi na mimi wapi? Uje nilishe dagaa mimi dagaa dagaa vya kazi gani? Mimi sili dagaa. Nakula nyama, makuku yamejaa, makuku ya nini ya wiki nakula kuku mpaka buku moja, 1000 unapata kuku unakula, lakini unilishe midagaa dagaa yako kila siku nani anataka? Sikutaka na yeye yule nikampiga chini. Wanne huyo. Watano. Watano yule alikuja kwa pupa. Sasa nilichokiona yule mwanaume alipapatikiwa na nini? Na